Hongera kwa movement ambazo unafanya by the way.
Asante, asante sana bwana.
Kwa sababu pia ukiona unaenda kwenye shows maana yake ni kwamba una nyimbo.
Unahitajika.
Unahitajika yani.
Ndio maana unaitwa.
Ndio maana unaitwa, kwa sababu ingekuwa hauna jambo basi usingeshtuliwa wala nini.
Kweli kweli.
Kuna wenzako hawapati shows vipi?
Ah, kawaida. Kila mtu na msimu bwana.
Nini kinakwamisha?
Kila mtu na msimu.
Wengine wanaokota, wengine wanakuwa hawana shows na nini. Msanii inabidi afanyaje sasa?
Msanii inabidi uwe na standard na lazima you have to make sure kwamba unajua nini kinaendelea kwenye industry muda wote.
Yeah. Big time, yeah.
Kwa hiyo unabidi usome game, inabidi uende na jinsi ambavyo watu wanataka, unajua, kwa sababu kila muda unakuwa na generation nyingine, kila muda una generation nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ucheze na generation zote kuhakikisha kwamba unaweza kuzipa chakula ili wewe upate chakula.
Okay. Ambacho hicho ni kitu ambacho umefanikiwa sana.
Mimi yani sasa hivi naenda kama yani sasa hivi unajua sasa hivi naona kama natoka.
Kwa sababu tukizungumzia hiyo generation ambayo umeanza kucheza nayo hiyo back in the days, kwa nini umejiweka sasa hivi kama underground?
Yaani kwa sababu energy yangu sasa hivi ni kubwa kuliko. Yaani energy kubwa kuliko, na naona naendelea kuvigundua vitu vingi wakati ninavyoendelea kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo naendelea kugundua vitu vingi, kwa navifanyia kazi.
Yeah. Yeah.
Nikifanyia kazi mara nyingi huwa vinazaa matunda.
Okay.
Kwa hiyo I think ndio hiyo naona niko na energy mpya kabisa kama underground yani.
Yeah.
Wananikuta studio kina Whozu, kina J Melody. Yaani wananikuta wakiwa studio na mimi wananikuta huko huko, niko huko huko yani.
Uko huko?
Huko huko yani kwa hiyo wenyewe wanaona ehe, kweli sio mchezo. Kwa hiyo lazima ukeep up hiyo energy kwa sababu vijana wana energy, wanalala mchana wanafanya kazi usiku.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usiku pia mchana wanakutana na mimi, usiku wanakutana na mimi.
Hii generation hii kuna brothers ambao walianzaga back in the days wameshindwa kuishi nayo wengine. Ushanielewa? Kuna vijana hao, vijana wakoje kwani?
Vijana hawalali chief.
Wewe unaishi nao vipi? Wewe umewawezaje kwani?
Chief, vijana hawalali. Na nakwambia yani wanapiga mzigo. Kwa hiyo kama you can't keep up unajikuta huko nje ya reli. Wanapiga sana mzigo.
Kwa hiyo inabidi ukeshe nao.
Yaani mchana wakiwepo uko nao, jioni wakiwepo uko nao.
Yaani wenyewe wapo.
Kwa hiyo inategemea unataka nini. Kama unataka usingizi, kula usingizi.
Chagua chakula.
Chagua chakula usingizi. Ukitaka kula usingizi fresh. Ukitaka kula chakula utapata chakula.
Bas.
G Nako, mimi ni mmoja wa watu ambao nimefanikiwa kuona kwenye stage mara kadhaa na najuaga energy yako ukiwa kwenye stage.
Man alone.
Yeah.
Yaani ni show ya mtu mmoja na energy yake waga inakuwaga ni fire.
Yeah. True.
Yeah.
Siku moja kabla ya show waga unajiandaa vipi?
Siku moja kabla ya show lazima nijue mazingira ya show. Yaani kila show unajua tunayoenda kufanya na kuwa na mazingira yake. Kwa hiyo kama Tanganyika Packers nishafanya show mara kadhaa pale. Kwa hiyo najua mazingira yake ya pale, najua watu wa aina gani ambao wanakuja pale. Kwa hiyo kila eneo ambalo naenda kufanya show huwa nalisoma kabla sijafika kwenye show. Kwa hiyo hata ninavyoenda kupanga playlist najua nawapeleka vipi, katikati nafanyaje, mwanzo nafanyaje, mwisho namaliza vipi.
Okay.
Lazima ujue hicho ni kitu muhimu sana. Lazima ujue audience ambayo unaenda kuihudumia kwenye kila event.
Mimi muda mwingine tunaendaga kwenye shows na nini. Mimi mwenyewe pia waga napandaga kwenye stage pale kuamsha popo na nini. Lakini kuna muda unakutaga umeshaujua labda sehemu ambayo unaenda, umesha arrange, unaenda kuua kwa style fulani.
Shajipanga.
Lakini ukifika kwenye stage unakuta sicho kabisa kile ambacho
Alafu
Crowd imebadilika.
ulikipanga wakati uko hotelini. Yaani wakati uko hotelini umepoa.
sasa alafu nikwambie yani.
Sicho kabisa yani. Ngoja tarudi, ngoja.
Oh.
Wewe ni familia. Respect.